Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo nimeokoka na ninashukuru Mwenyezi Mungu sababu ya wema wake na upendo wake ambao amekuwa akinionyesha. Nataka tuende moja kwa moja katika kitabu cha Kutoka, Mwanzo, that is Genesis chapter 6, the book of Genesis chapter 6 from verse 1. Genesis from verse 6, Genesis chapter 6 from verse 1. Genesis chapter 6 from verse 1. Some kama tumefika pale. Biblia inasema, when the human race had spread all over the world and daughters were being born, some of the heavenly beings saw that these young women were beautiful. So they took the ones they liked. Then the Lord said, I will not allow people to live forever, for they are mortal. From now on, they will live no longer than 120 years. In those days, and even later, there were giants on the earth who were descendants of the human women and the heavenly beings. They were the great heroes and famous men of long ago. Verse 5. When the Lord saw how wicked everyone on earth was, and how evil their thoughts were all the time, he was sorry that he had even made them and put them on the earth. He was so filled with regret that he said, I will wipe out these people I have created, and also the animals and birds, because I am sorry that I made any of them. But the Lord was pleased with Noah. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia pale mwanzo, baada ya Mungu kuumba ulimwengu, kuumba yale ambayo yanaonekana, yale ambayo hayaonekani. Na hata Biblia inasema hapa tunasoma Genesis chapter 6, unaona kuna viumbe vya mbinguni. Ukisoma pahali pengine it talks of angels. Biblia inasema wakati wanawake, ladies, ama it talks of daughters, verse 1 6, Genesis 6:1 inasema when the human race had spread all over the world and daughters were being born, some of the heavenly beings saw that these young women were beautiful. So they took the ones they liked. Yeah. Unaona viumbe vya mbinguni vikaona wanawake warembo hapa duniani. Na kama vile tunasoma katika kitabu cha in the book of Hebrews chapter 2 inaelezea naye malaika ni roho wa Mungu anamtuma kutoka pale mbinguni alete msaada kwa binadamu. Na kwa hivyo wale viumbe vya mbinguni, kwa jina lingine ni kusema malaika, wakati walitumwa hapa duniani walikuja wakaona wanawake warembo. Biblia inasema na wao wakanyakua wakawaoa. Naye Mungu akaona vile dhambi imetanda dunia mzima, akajuta kuumba hao watu na hizo viumbe ama hao malaika. Na unaona kuna uamuzi anafanya pale mstari wa 3 mahali anasema, then the Lord said, I will not allow people to live forever, for they are mortal. From now on they will live no longer than 120 years. Ukiangalia pale mwanzo watu walikuwa naishi miaka mingi sana. Walikuwa naishi miaka mpaka wanafikisha miaka 900. Kwa hivyo unaona baada ya watu kumwasi Mwenyezi Mungu na hawa viumbe kumwasi Mwenyezi Mungu, Mungu anasema akajuta kuwaumba na akasema ataviangamiza chochote ambacho aliumba atakiangamiza. Ukiangalia verse 5 inasema, when the Lord saw how wicked everyone on earth was and how evil their thoughts were all the time, He was sorry that he had even made them and put them on the earth. He was so filled with regret that he said, I will wipe out these people I have created, and also the animals and the birds, because I am sorry that I made any of them. Kuna jambo huwa linanifurahisha sana baada ya mambo hayo yote ama wakati mambo hayo yote ilikuwa inatendeka, kuna mtu ananifurahisha sana. Verse 8 inasema, but the Lord was pleased with Noah. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Hata kama kuna mambo mengi sana ambayo ilikuwa inatendeka hapa ulimwengu, dhambi ilikuwa inatendeka, hata malaika wakamwasi Mwenyezi Mungu. Biblia inasema yeye Noa hakumwasi Mungu, malaika wakafanya dhambi, binadamu pia naye akafanya dhambi. Lakini kuna jambo la kipekee ambalo liko pale mstari wa 8 mahali Biblia inasema naye Noa akampendeza Mwenyezi Mungu, sababu hakufuata tamaa za mwili wake, ama hakufuata mambo yale watu wale wengine walikuwa natenda, na hata malaika. Kuna kitu nataka tusome kuhusu hawa malaika in the book of Jude. Tusome kidogo kuhusu hawa malaika ambao walikuja hapa duniani alafu wakatenda dhambi. In the book of Jude, kwa Kiswahili ni Yuda. In the book of Jude 7, Jude 7, Biblia inasema, remember Sodom and Gomorrah and the nearby towns. Those people acted as those angels did, and indulged in sexual immorality and perversion. They suffer the punishment of eternal life, of eternal fire, as a plain warning to all. Wacha nirudie tena hapo Jude 7. Remember Sodom and Gomorrah and the heavenly towns and the nearby towns. Those people acted as those angels did and indulged in sexual immorality and perversion. They suffer the punishment of eternal fire as a plain warning to all. Kwa hivyo naona sasa Biblia imeelezea wazi walikuwa malaika, na inasema kama vile Sodoma na Gomora na miji ambayo ilikuwa inawazunguka vile walifanya usharati, na inasema kile ambacho kinawangoja ni moto wa milele na milele, kama hao malaika ambao walimwasi Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo naona hao malaika si ati Mungu aliwaruhusu waende tu sababu hakukuja hapa duniani na kufanya usherati. Mungu anasema amewaekea moto wa milele na milele sababu ya kukosa kuaminika.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo Biblia inasema pale tulikuwa Genesis chapter 6 verse 8 inasema, but the Lord was pleased with Noah. Mungu akafurahishwa na Noa sababu yeye ndiye alikuwa mwadilifu. Ndugu zangu, dada zangu, tunaweza kuwa tumezungukwa na uasi ama uovu mwingi mahali unakaa, mahali unafanyia kazi, hata kanisani unaweza pata uko na uovu mwingi, lakini ni vyema tuwe kama Noa. Biblia inasema hata kama ulimwengu mzima ulimwasi Mwenyezi Mungu na pia viumbe wa mbinguni wakakuja hapa duniani na kufanya usharati, yeye Noa hakufanya kama watu wale wengine, lakini yeye alijitenganisha na uovu. Na tunaona sababu ya hayo kuna mambo mazuri Mungu alikuja kumtendea. Ningetaka tuende tusome in the book of Genesis 7, in the book of Genesis chapter 7, wakati Mungu anatekeleza yale ambayo alikuwa amesema, sababu alisema atauangamiza ulimwengu mzima. Nataka tusome Genesis 7 from verse 1, tusome hapa mpaka verse 5, tusome pamoja. The Lord said to Noah, go into the boat with your whole family. I have found that you are the only one in all the world who does what is right.
Take with you 7 pairs of each kind of ritually clean animal, but only one pair for each kind of unclean animal. Take also 7 pairs of each kind of bird. Do this so that every kind of animal and bird will be kept alive to reproduce again on the earth. Verse 4, 7 days from now I am going to send rain that will fall for 40 days and nights in order to destroy all the living beings that I have made. And Noah did everything that the Lord commanded. Kwa hivyo naona Mungu akaambia Noa vile akamshauri aingie kwa marikabu ili aweze kumuokoa. Alafu unaona vile anamwambia achukue wanyama wale ambao ni wasafi. Kwa Kiingereza inasema those who are ritually clean. Akawaambia achukue mbili mbili mara saba. Alafu zile ambazo si safi akamwambia azichukue mara moja tu peke yake. Alafu ndege wa angani akaambiwa awachukue zote mara saba, mbili mbili ya kike na ya kiume mbili mbili mara saba. Alafu sasa wakaingia kwa safina. Na baada ya siku 7 Biblia inasema Mungu alikuja akafunga ile safina,
Amen.
akawafungia ndani. Na sasa yale Mungu alikuwa ameamua yakaanza kutendeka. Biblia inasema ukisoma pale mstari wa 11, that's Genesis 7 verse 11, inasema when Noah was 600 years old, on the 17th day of the second month, all the outlets of the vast body of water beneath the earth burst open. All the floodgates of the sky were opened, and the rain fell on the earth for 40 days and nights. On the same day, Noah and his wife went into the boat with their 3 sons, Shem, Ham, and Japheth, and their wives. With them were every kind of animal, domestic and wild, large and small, and every kind of bird, a male and a female of each kind of living being went into the boat with Noah, as God has commanded. Then the Lord shut the door behind Noah. Baadaye Mungu akafunga mlango, kumaanisha hakuna binadamu yeyote angeweza kuingia pale isipokuwa wale watu wanane. Nataka uone vile Mungu anachukia dhambi, na ni vyema tuwe tunajifunza mambo kama haya. Haya mambo yaliandikwa sababu yetu, ili tuweze kujifunza. Ulimwengu mzima uliangamizwa, wanyama na hata malaika na hata viumbe vile zilikuwa zimezaliwa na malaika. Ukisoma mahali tulikuwa tunasoma in Genesis 6, unasoma vile ilikuwa inasema verse 4, in those days and even later they were giants on the earth who were descendants of the human women and heavenly beings. They were the great heroes and famous men of long ago. Hata kama vilikuwa viumbe vikubwa sana, Mungu aliviangamiza sababu ya dhambi. Na ni vyema binadamu ajue ya kwamba haya ndiyo yale mambo Mungu anaandaa sababu ya binadamu, yule ambaye atamwasi Mwenyezi Mungu ama yule ambaye atajifanya mkaidi akose kusikia sauti ya Mungu. Biblia inasema ametuandalia moto wa milele na milele, lakini ni kwa wale ambao ni wakaidi. Lakini wale ambao ni wakumcha Mwenyezi Mungu kama Noa, unaona familia ya Noa iliokolewa. Nasi Mungu ameandaa pahali pazuri, mahali wale watakatifu wataishi na Mungu milele na milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Na kuna mambo huwa inamfurahisha sana mahali Biblia inasema ya kwamba yale Mungu amewekea ama ameandalia wale ambao ni watiifu, wale ambao wanatafuta utakatifu wa Mwenyezi Mungu kwa kina ama kama hazina ya dhamana kubwa sana. Biblia inasema hayo mambo Mungu amewekea ama amehifadhi sababu ya wale watakatifu ni mambo ambayo hayajawahi fikiriwa, ni mambo ambayo haijawahi onekana ama kusikiwa ama kusikizwa na yeyote. Kwa hivyo ndugu zangu, dada zangu, huwa nasema afadhali upoteze yote hapa duniani, lakini usipoteze uzima wa milele.
Amen.
Better you lose anything and everything in this world, lakini usije ukapoteza uzima wa milele na milele.
Amen.
I tell you, huko kutakuwa na huzuni kubwa sana, kilio ambacho hakijawahi sikika kutoka dunia iumbwe.
Amen.
Ni vyema muelewe hivyo. Hakujawahi kusikika kilio kikubwa kama vile kitakuwa siku hizo.
Mm. Amen.
Watu wakiambiwa endeni na huko mimi siwajui. Watu wakienda kwa ziwa la moto ambao litakuwa limewaka zaidi. Huwa nafikiria hayo mambo, nashangaa sana ama nastuka sana wakati huwa nasoma Biblia ama wakati nafikiria mambo ya Mwenyezi Mungu, nikifikiria ule moto ambao utakuwa unachoma watu pale. Ni salfa. Na mwende mchunguze salfa, huwa moto wake ni wa kiasi gani? Ni moto ule wa kawaida karibu mara 4.5. Unaona ule moto huo unawasha, ama ile joto ya maji ambayo imechemka ni kama hiyo joto hiyo maji mara 4.5. Kama sikosei, moto wa salfa ni 444. Maji, if I'm not wrong, it is between 90 and 110 hapo.
Mm.
90 degrees Celsius
Mm.
to 110. Lakini salfa ni 444. Bali na hayo kutakuwa na wadudu, what we call worms, ambao zitakuwa zinakula watu kwa huo moto.
Amen.
Sijui kama mnaijua hivyo. Si moto tu peke yake, bali wadudu watakuwa pale.
Eh.
Kwa hivyo ni vyema tujiepushe na mambo kama haya.
Mm.
Na si njia ngumu kujiepusha, ni kutafuta utakatifu wa Mwenyezi Mungu. Unaona, Noa aliweza kushinda. Hata kama dunia mzima ilimwasi Mwenyezi Mungu, Noa aliamua kuishi kwa utakatifu. Lakini hawa wengine ambao walijifanya wakaidi, hata malaika, Biblia inasema kile ambacho wamewekewa na Mwenyezi Mungu ni moto wa milele na milele. Sisi tuko na nafasi ya kubadili njia zetu. Yule ambaye alikuwa anaishi maisha ya dhambi ako na nafasi ya kubadilika na kuacha dhambi na kurudia Mwenyezi Mungu. Na yule ambaye anaishi kwa utakatifu aendelee kuishi kwa utakatifu na kufunza wale wengine waishi kwa utakatifu.
Amen.
Biblia inasema katika kitabu cha Danieli ya kwamba wale ambao wanafunza watu njia za haki ama njia za utakatifu wataamka kutoka kifo na kutunzwa kwa njia kubwa sana kwa kupatiwa uzima wa milele. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo si bure kuishi kwa Bwana, sio kazi ya bure kuishi kwa utakatifu, sio kazi ya bure kuacha dhambi, sio kazi ya bure kuacha mambo ya kidunia na kuishi sababu ya Mungu.
Amen.
Kwa hivyo Mungu anatupenda, tujue anatuandalia mambo mazuri. Anataka tupate baraka yake tukiwa hapa duniani, na baada ya hapa duniani tupate uzima wa milele.
Amen.
Na njia ya kupata hayo mambo yote ni kuacha mambo yote ambayo ni ya kidunia, mambo ya dhambi, tuishi kwa utakatifu wa Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ambariki. Wacha tuombe. Ni asanti Baba yetu aliye mbinguni, sababu huwa unatufunza, huwa unatufichulia ama unaweka wazi njia zako ili tuweze kuzielewa vizuri. Baba, tunaomba tusaidie kupitia njia zako za haki, tuende na mwenendo ambao ni wa haki, njia ya utakatifu. Tuache mambo yoyote ambayo ni ya kidunia, dhambi zote tusaidie kuziondoa katika maisha yetu, katika mahali tunakaa ama mahali tunaishi, ama mahali tunafanyia kazi, hata kanisani, tusaidie kuondoa yote ambayo ni dhambi, ili tuweze kuishi kwa utakatifu na baraka zako ziwe pamoja nasi na familia zetu, na pia baada ya maisha hapa duniani utupatie uzima wa milele. Ni asante sababu ya upendo wako na wema wako, na katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen.
Amen.